Assalamu alaikum. Hi everyone, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki. Na leo nimewaletea aina ya cookies tamu tamu sana. Mahitaji yote unayo nyumbani na hauhitaji kitu chochote kutumia. Nikimaanisha kata ya aina yoyote ile. Na recipe kama hii ni nzuri sana especially wakati wa Eid, yani haukawii, unafanya cookies za aina tatu kama nilivyofanya hivyo zangu. Tuende moja kwa moja kwa mahitaji yetu. Tutahitaji butter ama margarine, lakini kwa leo nimetumia margarine, na tutahitaji kikombe kimoja. Pia tutahitaji sukari nusu kikombe, tutaongezea vijiko viwili vikubwa. Yani cookies ukishajua vipimo huwa basi hauna stress tena. Kwa hivyo baada ya kuweka siagi yetu ama margarine yetu, tutachapa mpaka kila kitu kichanganyikane. Na mimi nilitumia hand mixer, lakini hapo sikuweza kuonesha manake socket yangu ilikuwa mbali kidogo. Baada ya mchanganyiko wako kuanza kugeuka rangi, utaweka ile sukari. Sukari imesema tutaweka nusu kikombe plus vijiko viwili vikubwa. I hope mnanielewa, na vipimo vyangu ni vile vile. Kama ni 1 cup ni 250 ml na kama ni half cup ni 125 ml. Utachapa kila kitu mpaka mchanganyiko wako uonekane kama hivyo. Utaweka flavor unayopenda. Unaweza kuweka vanilla, unaweza kuchanganya na strawberry. Kama mimi hapo niliweka vanilla na strawberry. Utachanganya vizuri alafu utaweka unga, na unga tumetumia vikombe viwili na nusu. Sorry, sina nusu, vikombe viwili na robo. Alafu tutaongeza na vijiko vinne vikubwa. Kwa hivyo unga wa ngano ambao uliochujwa unaweka vikombe viwili na robo, utaongezea na vijiko vinne vikubwa. Changanya kila kitu vizuri mpaka upate donge. Hapo kwa donge sasa kuna mistake ambayo imefanyika. Hilo donge lako baada ya kulipata unaweza kuliweka kwenye fridge ama unaweza kuligawanya mara mbili na upande mmoja ukaweka cocoa powder. Na hiyo cocoa powder mimi nimetumia vijiko viwili vikubwa. Unaweza kuweka kijiko kimoja na nusu. Na kama utaweka cocoa powder, unga wako unaweza kuwa mgumu. Kwa hivyo unatakiwa kuongeza maziwa kijiko kimoja kikubwa ama vijiko viwili. Kwa hiyo angalia vizuri unga wako, yani wa vanilla na chocolate haufai sana kwa mgumu mgumu, unafaa uwe mlaini mlaini. Na kwa kutengeneza hii process, utachukua unga wako ule wa vanilla, utachanganya na wa chocolate kiasi, alafu utauchanganya changanya, utaufinya finya vile kufanya kama donge moja. Na baada ya hapo utachukua bado ule unga wa chocolate. Unga wa chocolate unafaa uwe mwingi kwa hiyo part nyingine. Unga wa chocolate uwe mwingi na huo vanilla uwe kidogo tu, yani ioneshe tu rangi kama madonge matatu vile. Utachanganya vizuri na utafanya shape kama nitakayofanya mimi hapo. Kwa hivyo baada ya mchanganyiko wako wa vanilla na chocolate kuchanganyikana vizuri, yani baada ya lile donge nusu na la huku na huku kachanganya, utaanza kufanya rounds kama ninavyofanya mimi. Tafadhalini sana naomba mnisamehe sana kwa hiyo part. Utafanya madonge kama ninavyofanya hapo, na nitawaelezea kwa nini tunafanya madonge. Natumai hapo ni kama mnavyoona, yani kuna madonge meupe na kuna ya mchanganyiko. Sasa hayo meupe ni kidogo na hayo ya mchanganyiko, moja tumefanya kama tutafanya biskuti hivi, yani za kukata tu na kisu, na moja tutatumia uma kama ninavyotumia mimi. Hakikisha unafinya uma wako vizuri, na kama shape yako itakuwa imeharibika, basi utaigonga gonga kwa kuitengeneza. Utafanya hivyo vidonge vyako vyote viishe. Angalia na ukuwe makini sana. Na nimesema unga wetu tunaugawanya mara tatu. Manake yani inafaa kuwe na chocolate, sorry, mara mbili. Tunafaa tugawanye mara mbili, na tukigawanya mara mbili tunatoa ule mweupe kidogo, alafu ule utakaobakia tunachanganya na chocolate. Sasa tunaanza kufanya hivyo. Nusu unafanya za maround ama madori, na nusu unazitengeneza tu kwa njia kama, yani kwa njia ya kutaka kukata kama biskuti tu hivi za kawaida, biskuti tu za kukata na kisu. Utaendelea kufanya kama ninavyofanya hapo, na kama hauna uma unaweza kutumia chombo chochote ulichonacho. Yani hata unaweza kutumia kisu ukadunga dunga hivi na bado ikatokea shape fulani. I hope hapo mnanielewa. Na hizi ni nzuri sana sana na ni tamu 100%, kwa sababu mimi mwenyewe nimezipenda. Yani cookies hizi nimezipenda penda sana. Kwa hivyo nawe kama utazijaribu basi utapenda. Na tafadhalini sana wapenzi, kama maybe haujaelewa vizuri unaweza kuniuliza hapo chini kwenye comment section na nitaweza kukujibu. Na hivi tumefanya kwa sababu cookies zetu ziweze kupata rangi, yani Zipendeze, zivutie vile, hata ukiziweka kwenye sahani utaona tofauti yake. Moja kwa moja kwa lile donge letu lingine, donge letu linastahili kuwa kama hivyo. Unaweza kuliweka kwenye fridge pia ama ukaliweka tu kando na baadaye ukaanza kukata kama ninavyokata mimi. Yaani hapo linakuwa na rangi ya kuvutia, kunakuwa na ka chocolate fulani, kunakuwa na ka vanilla. I hope mnanielewa. Kwa hivyo utakata kama ninavyokata mimi, na kama hauna bado uma na haujisikii kuweka matundutundu ya kisu, unaweza tu kukata biskuti zako zote na zikawa kama hivyo. Yaani zitapendeza, zitapendeza sana kama mnavyoona. Size inafaa iwe hiyo, isiwe kubwa sana na isiwe ndogo sana, na maanisha isiwe nene. Na utafanya tena hayo madonge yote, yani shapes zote mpaka tumalize, alafu paka mafuta baking tray yako, nyunyizia na unga kiasi, panga biskuti zako kama tulivyopanga. Mashallah, kama mnavyoziona zinapendeza sana, na hakikisha oven yako umeiwasha takriban dakika 5 mpaka 10, na unafaa uzioke kwa moto wa dakika 10 mpaka 15. Na mimi huwa nazioka chini mwanzo alafu ndio naoka juu. Hakikisha usiziwache ziungue ama zishike rangi sana. Na cookies zetu zinafaa ziwe kama hivi, nzuri na tamu na zenye rangi ya mvuto. Na tafadhali kama umependa hii video usikose kulike, kusubscribe na kushare. Thank you so much. Bye.